From me, this is only for company decision.
Wauguzi kaunti ya Busia wametangaza kuanza mgomo wao huku wakilalamikia hatua ya serikali ya kaunti kushindwa kuangazia masaibu yao. Wakizungumza katika hospitali ya rufaa ya Busia wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wauguzi James Emusugut na naibu mwenyekiti Sharon Anyango, wameisuta serikali ya kaunti ya Busia kwa kupuuza malalamishi yao yakiwemo uhaba wa wauguzi, kukosa kuwasilishwa kwa pesa wanazokatwa kwenye mishahara yao kwa taasisi husika, miongoni mwa changamoto nyingine. Aidha, wanapongeza hatua ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuwakamata baadhi ya maafisa wakuu katika idara ya fedha kwa madai ya ufujaji wa zaidi ya shilingi bilioni 1.4, huku wakidai kuwa ongezeko la ufisadi katika kaunti hiyo umechangia pakubwa kwa masaibu yanayokumba sekta ya afya.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
That as from today midnight, all working stations should be closed. The union issued a strike notice. It is now 2 months down the line. Other counties, it is national, but other counties have engaged the union. And I know while we'll be beginning our strike today, in other counties work will be going on. So we are telling the governor that today the nurses of this county are downing tools. We will not come back until the issue of shortage, as you've heard our members complain about, the issue of shortage has been sorted.
Most of the nurses are stretching so much. You cannot be deducted money and it's not remitted, and everything is business as usual. Yesterday, it was noted that the county government of Busia has a lot of corruption. If priority is not taken into place, money is being swindled everywhere. They take the money, they use it for other nonsense, and they leave the health sector to scramble. How do we help our community? How do we help those who are living within ourselves?
Naam, kutoka kule Busia.